Mwakilishi wa Habitat hapa Tanzania. Kwa heshima kubwa ninapenda kuwashukuruni sana kwa jinsi ambavyo mmeshiriki katika event yetu ya leo. Kuna ma-editors hapa, kuna waandishi, kuna watengeneza vipindi, kuna waandishi wa kila aina. Mmetuheshimisha Habitat na My Legacy kwa kuja kuongea na sisi, kuelewa program zinazoendeshwa na Habitat kwa ushirikiano na My Legacy, na hasa program ya WASH ambayo inatekelezwa mashuleni na kwenye jamii. Na ninaamini kabisa kwamba yale yote tuliyoyazungumza na yale ambayo tumekubaliana basi tunaenda kuyatekeleza kwa pamoja, na tumekubaliana kwamba wote sisi ni wadau wa hii program ya WASH, kwa sababu masuala ya usafi ni masuala yanayomhusu kila mmoja wetu. Na nyinyi kama waandishi wa habari mna nafasi kubwa sana ya kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja, mkagusa mioyo ya watu kwa ujumbe ambao mtaufikisha na kuwafanya waweze kuchukua hatua kama namna ya kuendelea kuishi maisha yenye afya, maisha ambayo watu wana siha njema, lakini wana furaha na nguvu ya kuendelea kulitumikia taifa letu. Ningependa basi niwashukuruni tena, lakini niendelee kuwasihi tuendeleze haya ambayo tumekubaliana. Yasiishie kwenye makaratasi, yasiishie katika maneno tu ambayo tumezungumza, lakini sasa yakatafsirike kwa vitendo. Na nina imani kubwa kwa jinsi ambavyo mmeonyesha commitment, naamini tunaenda kufanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na hapa niko na coordinator wa My Legacy hapa upande wangu wa kulia. Kushoto kwangu niko na mwakilishi wa serikali, na mnaona kabisa jinsi ambavyo tunaenda kufanya kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano, lakini kubwa zaidi kwa baraka ya serikali. Na ninapenda pia kuishukuru serikali yetu makini sana chini ya uongozi wetu wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia serikali yake wanatupa mazingira mazuri ya kufanyia kazi na wanatoa fursa kwa wale ambao wako tayari kushirikiana na serikali. Na tunapenda kabisa kusema asante serikali, lakini pia asante nyie waandishi wa habari na asante wanajamii kwa kuendelea kufanya ushirikiano kwa ajili ya faida ya vizazi vilivyopo sasa hivi, lakini na vizazi vijavyo. Asanteni sana.